Kwa ufupi sana niseme, walimwengu, mbona mnadanganyana? Mbona mnaharibiana hatima za maisha yenu? Mbona mnashauriana vibaya? Mbona mnapelekana kubaya? Mbona mnatengenezeana mazingira ya mtu huyu aishi kwa uchungu na kwa maumivu siku nyingi zijazo? Nimefuatilia watu kadha wa kadha, wanaume wakioa wanawake watu wazima. Mnasema mapenzi hayana umri, ndoa haina umri. Zinaa na ndoa ni vitu viwili tofauti. Zinaa ni kitu utakachozini leo, kila mtu atajua kivyake, ataishi kivyake. Ndoa ni zaidi ya zinaa. Kwa nini mwanaume hatakiwi kuwa mdogo kwa mwanamke? Ndoa inahitaji wanaume ndani. Ndoa inahitaji utatuzi wa mambo ndani. Yaani mwanamke ataishi na mwanaume anayesovu mambo, sio anayejua kulala kitandani, sio anayejua staili za umalaya kitandani. Ndoa inajengwa na wanaume, inajengwa na experience, uwezo wa kutatua mambo kiume. Ndio maana mwanaume anatakiwa kutangulia mbele kiumri. Mutofautishe kati ya mwanamke anayetaka tu mtu wa kuzini naye na mtu wa kuolewa. Ni kwamba huyu mwanamke ama huyu mwanaume wakati wa ndoa, kama ataolewa na kijana mdogo, ataishi kwa kupretend, ataishi kwa kufumba macho na kwa kujifanya hajaona hiki, hajaona hiki, lakini wakati huo ndani kunazidi kuharibika, kwa sababu mwanaume ni maamuzi, ni experience, uzoefu. Sasa mwanamke akiwa, ama nikwambie, kuamua mambo ni uzoefu, ni kule kuona mengi, kule kuona mengi. Sasa ikiwa mwanamke ameona mengi, ana experience ya mengi, hawa wawili hawa wataishi kwa kudharauliana kimoyo moyo, kushangana kimoyo moyo, kuvurugana kimoyo moyo. Na hata kama mwanamke ana watoto, wale watoto wanatazamia kuona ubaba, wanatazamia kuona maamuzi ya kibaba. Wale watoto hawaishi na mwanaume chumbani, wale watoto wanaishi na huyo baba mdogo au baba sebuleni, na linapotokea jambo fulani linalohitaji maamuzi. Bila kushughulikia hivi, bila kushughulikia haya, mtaendelea kupotezana. Na mimi ni mchungaji, mimi ni mhubiri, mimi kazi yangu ni kuepusha watu kwenye maumivu ya sasa na baadaye. Sasa hii ambayo mnaanza mapenzi hayana umri, ndoa haina umri. Zinaa ndio ambayo haina umri, sio ndoa. Zinaa haina umri. Kwa hiyo shaurianeni, mwe mnazini kama mbwa umu barabarani kwa umri wowote, mwe mnazini kama mbwa za virabuni umu barabarani humu, lakini sio ndoa. Huyu mwanamke, huyu kijana lazima ataishi kwa namna ya kinyonge sana. Vingi atakuwa naona na kuona hivi, mwanaume kabisa ninayetakiwa kuwa naye hataki kuamua hivi. Mwanamke kabisa ninayetakiwa kuwa naye hataki kujua mambo mengi kiasi hiki ambayo mimi sijui. Kwa namna moja na nyingine, huyu mtu anakuwa ameingia kwenye mateso kipindi chote atakachoishi duniani. Ndoa sio zinaa. Ndoa sio zinaa. Mwanaume alitangulia kuumbwa kwanza. Mwanaume anahitaji kujua mengi kabla ya mwanamke. Anatakiwa kuwa na experience ya mengi, kwa sababu mwanamke haishi na mwanaume kitandani, anaishi na mwanaume kwenye kutatua mambo ambayo yangemuumiza huyu mwanamke.
Yangeleta majuto. Anatakiwa ishi sasa na mtu ambaye atakuwa anaweza kuyatatua, ili kwamba huyu ndo mwanaume ambaye atajali maumivu yangu. Maumivu ni zaidi ya zinaa. Maumivu ni zaidi ya zinaa. Usijidanganye, usidanganye, msidanganyane. Msidanganyane. Kama suka kamtindo mnaishi duniani, tafikiri mko kuzimu. Kila kitu mnakifanya mnajua kabisa ni uongo, vinavyoendelea ni vya hovyo. Hizi ndoa wewe umeshaona zinadumu muda mrefu, umeshaziona zinadumu muda mrefu. Zote mlizopongeza huko nyuma, zote mlizopongeza umeona zinadumu. Kwa nini mnadanganyana ili muendelee kuingia kwenye mashimo? Mmeziona zinadumu kwa sababu akishafika kule nyumbani, watoto wa yule mwanamke wanategemea kuona ubaba, wanaona tu ni kajamaa kapo kanapambana kujionyesha ni kababa, kamejihami kwa maeneo mengi. Maamuzi mengi inapotokea jambo fulani la kiuzoefu, wanakaona tu kanajaribu kupambana, lakini hakana uwezo. Mipango mingi ya maisha, mwanaume mwanamke mwenyewe unakuta katika maeneo mengi yasiyohusisha zinaa, hata kwenye pati za kizinaa, zinaa ndio my wife, my husband, maeneo yote yasiyohusisha zinaa, mwanamke haambatani na huyo kijana, kwa sababu anaona ataaibika baada ya maamuzi ya huyo kijana. Hata ndoa zilizoendelea zimeendelea kwa kujificha ficha sana, kujificha ficha sana. Naonya tu kwa dakika chache hizi, naonya kwa dakika chache. Walimwengu, acheni kudanganyana, acheni kudanganyana, acheni kudanganyana. Ndoa haina umri, hamna, ni zinaa haina umri. Kama watu wanakutana wanazini kama mimbwa, wanazini wasubiri kufa kwa presha na miukimwi na hali mbaya, hivyo havina umri, sio ndoa. Ndoa ni zaidi ya zinaa. Ndoa ni kuunganisha akili na ufahamu ili kumove forward. Huyu kijana akianza kutumwa huku, anatumwa huku, anatumwa huku, kuna mahali atajiami, hii inatumwa kwa sababu ya umri wangu. Huyu mwanamke akianza kuamuliwa hiki, anaamuliwa hiki, anapangiwa hiki, anapanguliwa, anafika mara ajua unapanga haya, we kijana, sio utashi wako, unasukumwa ili uonekane ni mbaba, uonekane ni mwanaume. Kwa vyovyote vile kuna action anakuwa nazo ndani ya moyo. Acheni kudanganyana nyie. Mbona naongea haya mchungaji, yanakuhusu nini? Mimi ni mchungaji wa kuepusha watu wasiingie pabaya, wasiingie kwenye madhara. Ndio maana nawaonya haya. Ndio maana nawaonya haya. Mimi ni mkombozi, ni mtu wa kuokoa watu wasiingie pabaya. Sasa itakuwaje? Tutapataje wanaume? Wanaume wapo. Wanaume wapo. Wewe pitia vizuri maisha yako. Wanaume wapo kuliko wanawake waoaji. Wanaume wa kila saizi wapo. Sawa ni kwamba mnajua mwanaume anaoa staili za kulala kitandani. Kumbe mwanaume anaoa akili. Mwanaume muoaji anaoa akili, uendeshaji wa mambo. Na ndio maana mimi nawaonya. Huwa ninawaambia maisha kwingine kota yako, maisha yako katika Kristo Yesu. Kuokoka kweli sio kujiunga kwa manabii ukatoe hela wakutabirie mke, wakutabirie mali. Huko sio kuokoka. Kuokoka ni kubadilisha style. Wokovu ni kubadilisha style za maisha, kushuhudiwa mema kwa kila neno, kwa kila tendo, kwa kila maamuzi, kwa kila hatua. Wokovu huo upo, Yesu huyo yupo. Mimi ninamhubiri na wako watu ambao kabisa wamefungua mioyo, wamepokea huyo, wamejiona kwenye nafasi za kutosha kabisa za kuweza kuishi kwa namna waitakayo, iwe ni kutaka kuolewa, naona kabisa wa kuwaoa wa umri wao wapo, na uwezo wa kumtengeneza kumfanya kuwa mume kamili upo, sio umri mdogo. Akili haitengenezi kwa kuisomea na akili ni experience. Akili ni experience. Huyu mtu anakuwa ameshapitia mengi, hata kama hakuyaelewa, ameshapitia mengi, ameshapitia mengi.
Ndipo baadaye hata akielekezwa kwamba hili liko hivi, anasema oh, kumbe ndio sawa na lile, hili liko hivi, kumbe sawa na lile. Maisha ni experience. Na niongezee jambo lingine la ziada hapo. Jambo lingine la ziada kwamba mwanamke na wewe, hata wewe binti, mwanamke ambaye unaenda kuolewa na mwanaume ambaye kweli umri ni mkubwa, ama unajiendekeza kwamba njia ya kumpata mwanaume ni kuruhusu azini na wewe. Nakwambia hivi, maisha ni zaidi ya kuzini. Binti yangu, mwanangu, mwanamke, maisha ni zaidi ya kuzini. Mwanaume kabisa afurahishwi na zinaa. Mwanaume kabisa anafurahishwa na uwezo wa kuhendo mambo, kuyabeba mambo. Utakapoandama na mawifi na mashemeji na mama mkwe, utahendo vipi? Mtakapokutana na hali ngumu ya maisha, mambo utayahendo vipi? Lakini peke yako kabla hujaolewa, una uwezo wa kuyabeba mambo kwa sura ipi? Huyo mwanaume atakuoa kwa adabu, atakuoa kwa adabu. Lakini hii ya kuona si unajipitisha pitisha, si unavaa kimini, si unamtamanisha makalio, si mapaja, si maziwa nje, alafu huyo unategemea ukaishi naye, utaishi na moto. Mwanaume akishazina mwanamke, thamani ya mwanamke inashuka, inashuka. Hata kikubembeleza akakwambia baby sweet, yani wewe kwako nimefika, mwongo mwongo. Mwanaume akishazina mwanamke analiona ni mavi fulani yamejirundika kwenye simu za asili, ni mavi tu. Natumia lugha ngumu hizo muweze kunielewa. Na hasa aliyefuata zinaa tu atajitahidi sana, baby sweet, sweet baby, baby sweet, lakini wakati muone anajiuliza mara kumi kumi, hivi huyu nikiishi naye nitaishi naye kama nini? Hata nisaidia nini? Ana vitu gani? Amechepuka, ametafuta mwingine, anatafuta mwingine, anatafuta mwingine. Ni kwa sababu alichokipenda ni tofauti na alichokikuta. Sa mwanadamu kabisa kabisa anataka mtu anayeweza kutuliza moyo wake, anayeweza kusolve, kuhandle, kubeba mambo. Sio tu anaweza kulala naye kitandani. Anatafuta mtu anayeweza kusolve, kutatua mambo. Kwa hiyo utajikuta tu kabisa mnaishi naye, lakini bado akili iko mbali. Hata ukitatua, ukiwabeba, we angalia, ukiwabeba hawabebeki, ukiwabeba, angalia chanzo, angalia chanzo, angalia chanzo, muliingiaje? Muliingiaje? Na jambo kubwa ambalo huwa nawaambia, hakuna msingi mwingine zaidi ya Kristo Yesu na wokovu wake. Kama mlikutana baa, mlikutana kwa umalaya, mlikutana kwa kuangalia na sura, haikuwa ni maisha ya kawaida ambayo yamejengwa katika haki na wema na wokovu wa Kristo Yesu. Ndio utasema nimembeba, nimemwonyesha akili ya kila namna, hatulii. Nimemuonyesha wewe unaweza, wewe unaweza kubeba mtu. Bwana asipoulinda mji, alindaye afanya kazi bure. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha.